Nilikuwa napitia ngapi? Ulikuwa unanipitisha mangapi? Nataka tu uongee ukweli. Nimekuwa nikipitia mangapi? True or lies?
Walai, ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio? Nimechoka kushinda, inaitonga ni torture, si, kama mtu wako Saudi Arabia na niko kwangu. Mi pangu mi nitoe. Tunaongelea watoto. Wewe unataka aje na watoto wako?
Nipewa freedom ya kuona watoto na kuongea na wao.
Kuongea nao na kuwaona. Jifunze kuheshimu wanawake. Kitu ya kwanza jifunze kuheshimu mamangu. Jua watoto wako under mamangu.
Ndio sasa nilichukua hatua ya imani nikakupigia tujue venye tutamtoa huko tumrescue. Na mimi nikamkubali. Kuongea ukweli si ati nilikuwa namchukia huyu mtoto, hata venye hata alizaa mtoto wa kwanza nilikuwa tu najaribu kumuonyesha nampenda, lakini mbona uniheshimu? Mbona hunisikii?
Ile kitu naweza ambia my mom ni kusema tu asante na nimwambie kitu moja. Dream yangu ni kuweka mamangu maisha hajawahi kaa.
Mi hata nikisema upigiwe niko tu naomba tu msamaha hivyo tu.
Mi nimekusamehe.
Hivyo tu.
Lakini ujue hiyo ndoa sijaibariki.
Sama. Mi sina shida maana juu nimekukosea. Mi niko tu naomba msamaha hata kama sitakaa hapo. Niko tu naomba msamaha nijue vile nitasaidika. Juu sasa nimesoma hata kama ni kujisimamisha niweze kusaidia kina Kendi juu nimekuwa hata nikiwakosea.
Sasa mimi nimefika mahali wewe jua wewe maisha ni yako. Jua venye utashughulika ama utaenda kwa shosho yenyu wakusaidia usimame nao watoto wawili. Mimi JJ na Kendi mimi ni wachie, hao ni watoto wangu.
Jipende na ujikubali, usikize mzazi. Kama kuna chance ya kusoma, soma. Hata kama tunaambiwa masomo saidii, unapeangwa respect juu umesoma kitu kidogo. Ndoa ya mapema achana nayo.
Habari ya Koi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko poa.
Koi, tulifanya story yako. It's now like a week ago, si ndio?
Eh, kweli.
Mnaendeleaje?
Naendelea poa. Niko na peace.
Uko na peace. Maybe tukianza, kumbusha mtu majina ni?
Majina ni Charlene Wangui.
Charlene.
Lakini najulikana Koi sana.
Najulikana Koi sana. Koi, saizi ulisema umefikisha miaka mingapi?
Sasa niko na 26.
26. Nani huyo amekaa hapo kando yako?
My mom.
Umesema you feeling you are in peace, si ndio?
Peace, eh.
Kabla nianze, unajua ndio unafanana na mamako sana. Ama kuna huyu mwingine anafanana kati wewe na yeye, nani anafanana na mama sana?
Katikati ya nani na?
Yewe na hiyo sister yako huyo mwingine.
Si wote tunafanana.
Nyinyi wote mmefanana mama.
Eh.
Na mnaona mama yenu venye angali myangu?
Sana.
Si unaweza sema yeye ndio first born kwenu?
Hata sisi ndio tumechapa, yeye ndio amebaki.
Hello. Thank you so much ma'am kwa kutukaribisha nyumbani.
Ndio.
Watu watakuwa wanakusikia. Guys, we'll be doing her interview hapo mbele. Ma'am, mtaweza kumsikiza kuanzia hapo minute ya 30 hapo mtakuwa mkisikiza ma'am. But today as we starting this part, tuko na Koi. Koi, tukianza time tulikuwa tuko tunakuja kufanya story. Koi, nini ulikuwa unapitia ndani?
Inaitangwa, wanasemanga ni toxic ama wanasemangaje?
Toxic?
Hiyo relationship.
Toxic relationship.
Eh.
Hiyo time tukipatana asubuhi, mlikuwa mnapitia nini?
Sa hiyo time tulipatana asubuhi. Hiyo time tulipatana asubuhi, kitu ya kwanza watu walikuwa njaa. Mimi mwenye sikuwa nimedishi. Aya, huyu mtoto mdogo hakuwa na diaper. Afu kuamsha mtu ananiambia hata mimi naweza toka nikatafute. Yeye analala kwa starehe zake. Eh.
Hiyo time tukifanya, mlikuwa mmekula hiyo time asubuhi ama mlikuwa?
Hatukuwa tumekula.
You came and you told us kwa ofisi ukatuambia unasikia inaitwaje? Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Mtoto alikuwa amekunyonya sana.
Sana.
Mbona hukuchukua simu upigie hiyo mama?
My mom nilikuwa nampigia, first of all nilipigia sister yangu.
Mhm.
Sister yangu akaniambia hana kitu. Akaniambia nitoke niende nitafute watu wa kina kijana. Sasa nikaona tena kupigia mum kama sister yangu hana kitu na ni anatumia ana supporting mum na kidogo. Sasa nikaona hata kupigia mum tu kumuongeza stress.
Mm.
Ah.
Tulirudi tukapigia your mom simu,
Mm.
mama akaweza kukuongelesha that day.
Mm.
Ulisikia mamako alikuwa amefume, si alikuwa amekasirika?
Mbaya sana.
Nini ulikuwa umemfanyia?
Kutomsikiza.
Mm.
Mm.
Ni vitu ngapi wewe umefanyia mom, vitu mbaya zenye unaweza kumbuka umeangusha your mom? She's here.
Ile kitu mimi nakuanga nayo sana, ile kitu na disappointingi ni kutomsikiza. But sijawahi mtusi, sijawahi mkosea heshima. Ile tu kitu kutomsikiza, tunaongea hivi nafanya kinyume.
Mm.
Mm.
Leo mwenyewe ulikuwa unaona hiyo time ukifanya kinyume ulikuwa una feel unafanya kitu poa ama haukuanga in your senses?
Nilikuanga in my senses, siwezi sema sikuwa.
Mm. Mm-hmm.
Ati sasa ni vile mtu anajiambianga wewe mtu mzima.
Mm.
Kitu ingine naona ni kama anapanga sana maisha yangu. Hata mimi naweza jipangia. Mm.
Mm-hmm. Wow. Mamako alipiga wakati tukiongea naye alikuwa amekukataa kabisa. Ilifikia point gani uliona mama akikucall na kukujia? Ni wewe ulimwambia akukujie ama mama ndiye alikwambia nakukujia? Nani alianza kuambia mwenzake nakukujia?
Mum ndo aliniambia wananikujia na brother yangu.
Mm-hmm.
Juu saa hiyo alinicall, alikuwa anitafutie Uber, lakini sijui what happened. Tukaongea, then akanipigia akaniambia nijifanye hakuna kitu inaendelea, ananikujia na brother yangu.
Mm-hmm.
Hivyo.
Hiyo time tulieka story yako like leo kesho yake. Be honest because Kenyans here, I want them to help you.
Mm.
Be honest, hiyo time Wakenya walikuwa wanataka kukusaidia, watu walikuwa wanakupigia au receive simu, nini ilikuwa ina happen?
Mm. Ilikuwa ina happen. Kwanza first call yenye nilipata, hiyo siku mlieka, hiyo siku saa 5 za usiku. Hiyo ndio call ya kwanza yangu nilipata. Mtu akaongea akaniambia amewatch nini yangu, tutaongea kesho. Kesho yake sasa asubuhi.
Mm-hmm.
The moment niliamka napata ma missed call, sikuwa naruhusiwa kushika simu. Unapata anachukua simu ananiambia sasa nimeanza kujiuza. Nimeanza kujiuza, sifai mbona napigiwa pigiwa sana. But venye nikaanza kupata support, nakumbukanga mtu wa kwanza alikuwanga Monica something ndo alinitumia 200.
Mm-hmm.
Zote sasa mimi nikaona nimepata ya watu ya breakfast. Akaamka akachukua simu akasema sasa hii simu pesa zikiingia huku unaniambia juu sielewi nini inaendelea hapa, pesa zinaingia ingia. Sa from hapo sasa ndio tukaanza kusumbuania simu, calls zingine zinapigwa, siwezi shika simu, simu iko silent, nimeweka silent, nimeweka kwa mfuko, inabidi najifanya niko busy nafua nje ndio niweze hata kuwasiliana na mama.
Mm.
Hiyo ndio ili happen.
The day kabla mama akukujie, by the process mama aanze kukukujia, I know kuna Kenyans maybe walikuwa wame reach out, so meaning do yenye ilikuwa inaingia ilikuwa inapuliwa out.
Yeah, ilikuwa inatolewa tu. Ikiingia anatoa, anatoa, anasema hata acha hata mimi nikule zako nisikie vizuri.
Hello.
Mm.
My people, I've really tried, as you see, huyu ni Mama Koi ambaye tuko naye hapa, na Koi ako hapa na familia yake, and I'm really sorry. Sometimes tuna including namba za mademu na tuki include si tunatakanga muweze ku reach out, na reach out kwao directly. So the moment tulifanya story yake nikaweka namba yake, hatukujua kwamba nambari yake itaweza kuchukuliwa na iweze mtu mwingine aweze kutamper na something that our young girl alikuwa anapata. And ningejua ile wakati tungeweka namba ya mamake, and that's why today tumerudi kwenu wa Kenyans ambao mnatusikiza.
If you didn't listen to her story, nitaweka link hapo chini, go and listen to it, what happened ambapo aweze kufika hapa, because as we speak mama yake ako hapa, aliweza kumrescue from mahali alikuwa, and imekuwa so tough, so heavy, because as we speak maybe from the since wako pamoja, nataka tuweze kuuliza tu Koi, wakati ulikuwa mgonjwa ukiwa hospitali for 6 months, nani alikuwa anakutuma hospitali? Nani alifanya ukaingia hospitali?
Ni huyo mwenye alikuwa amenioa.
Alikufanyia nini?
It started, nilikuanga nakumbukanga it was March 8 birthday yangu. Nakumbukanga hata nikiwaguzia akania sikuwa hiyo siku sikuwa na feel poa, so sikuwa nataka kwenda hizo sherehe. Akani drag hiyo kunivuta tuende. So after hapo mkanga tufika nyumbani, nilivurutwa kwa lami Chuka Chuka, hata ka kuna mtu anaweza kuwa na wocho huko anaweza nini, nilivutwa mwili uso, sijui nilikuwa na bleeding wapi juu ever nilikuwa napatanga t-shirt yangu imejaa damu. Kufika kwa nyumba akanishika, hakuwahi tumia mkono kunigonga ngumi ama nini, but alikuwa ananipigisha. Alinishika akanipigisha kwa ukuta, ikaanza kidonda ndogo. Asubuhi nikaamka nikiumwa na kichwa, ilikuwa tu kidonda ndogo tu, ilikuwa inakaa boil. Sasa unaona amenipigisha kwa kichwa, kwa ukuta, ilikuwa inakaa boil. Nikaenda hivyo wiki nikimeza tu kaluma na meza na meza naumwa na kichwa. Kabla nipeleke hosi, vita ndo iliendelea tena. Second akanishika, nakumbukanga ilikuwanga sijui Sunday, akanishika hapo nje kulikuwanga na varanda hapo mwisho akanigongesha. Sasa hiyo kitu ilikuwanga kwa kichwa na kaboil, nikagongwa hapo, ikakuwa ni kama nimekatika. Sasa hapo ndio kichwa ilianza kufura na nyuma, fura na nyuma. Hakuwa anataka watu waone, so nilikuwa nafungiwa kwa nyumba, hata jirani asione. Kuna mama neighbor, nivyo sitaki kutaja mtu jina. Mama neighbor ndo alikuwa ananibaia karuma, ananipatia hapo chini na kama supu ananiletea. Akikuja usiku anakuja na makaluma na meza. Sasa vile niliona kichwa inanizidi na meza kaluma siponi, hapo ndo nilitoroka. Nakumbuka ilikuwanga usiku alileta supper. Sasa venye alienda kwa mokoro wake, sasa nikapata chance ya kutoka kwa nyumba nikatoroka. Mi kila saa napatanga watu wa kunisaidia. Hapo ndo nilisaidiwa, nikawekwa kwa gari na first sikuendanga kwa mum, nilienda kwa mabeshte zangu wa Kangemi hapo Senti. Kufika wakaona situation yangu, mama huyo beshte yangu akachukua akanipeleka kwanza dispensary, nikafinywa juu alikuwa naona ni kama hiyo ball sasa imeform nyuma, kichwa ilikuwa imefura, nikafinywa usaha ikatoka. But after siku moja, after kumeza hizo maamox na painkiller, ikaanza tena kuchipuka. Ndio huyo mama akaona hii kitu ni serious juu nilikuwa na meza Piriton karibu saba ndio nilale na hizo mapainkiller. Akapigia mamangu, mamangu akatake step akakuja na brother yake, nikapelekwa kwanza Mbagathi. Mbagathi after kunipiga hiyo picha ya scan, wakasema hii haiwezi finywa, kaisha finywa haiwezi finywa, wakaniandikia nini hadi Kenyatta. Hapo ndo nijipata Kenyatta.
Nani alikusaidia hosi? Nani alisimama na wewe injani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 6 ikaisha?
My mom. My mom.
Your mom.
Yeah.
Wakati ulitoka hosi ulienda wapi? Ulienda kwako ama ulienda kwa mama?
Nilienda kwa mom na nikakaa kwa mom mpaka nika recover. So after kurecover ndo nirudi place nilitoka.
Mbona uliamua kurudi?
Nilikuanga na kitu kwa mind inaniambia mimi ni mtu nilikuwa natamani ndoa, napenda ndoa, napenda kuwa na kwangu. So nilikuwa naona mum ni kama ananiambia nikae, niachane na huyo mtu, huyo si bwanangu. Naona ni kama hanitakii. So kila time afu huyo akinipigia na anaongea poa, ananiambia amechange. So nilitoka kwa mum nikaenda hadi huko.
Maybe mom, she's here. Mom, wewe ulifeel, ulikuwa unafeel ya mtoto wako vibaya akiwa kwa ile, wewe ulifeel vibaya mtoto wako aliporudi kwa ile ndoa yake after wewe kukaa na yeye for the 6 months, ukimtengeneza, ukimake sure ako sawa, akarudi akakaa, ukampikia, akaamuka tena na kurudi kule. Ulifeel aje wewe kama mama?
Kitu ya kwanza nilishtuka sana juu sikuwa natarajia Koi anaweza rudi kwa hiyo ndoa, na sikuwa natamani arudi kwa hiyo ndoa. Iliniuma sana
Juu ulikuwa umeona chenye anapitia.
Chenye anapitia. Na pia hata pale Kenyatta alifanyiwa counseling na akaambiwa hiyo sio ndoa. Huyo kijana venye alimgonga, alikuwa anamgonga amuue, hakuwa anamgonga ambakishe. So hata mimi nikaa nikimuongelesha nikamwambia wachana huyo kijana kabisa. Na tayari saa hizo hata hakuwa amemzalia hata mtoto mmoja. Lakini Koi hakuwa ananisikia. Yeye alikuwa anatamani ndoa na ananiambia niwache kumchagulia ndoa, kijana atabadilika.
Koi, labda safari yako ikianza pale, kuna vitu ambavyo ulinitajia ukaniambia kwamba nikiwa na mimba niliteseka sana. Hebu tueleze vitu gani ulikuwa unafanyiwa maybe?
Venye nilirudi kutoka Kenyatta, hapo ndo nilipata mimba ya huyu kijana wa kwanza. Mi nikadhania venye mtu anajiambianga kuzalia mtu atachange. Nikadhania hiyo mimba ndio itachange maisha yangu. Sasa kutoka hapo nikamwambia niko na ball, akaenda akaambia mama yake. Mi nikadhani vitu zitakuwa sawa, nitakuwa naangaliwa poa kama mtu. Mimba mwezi ya kwanza matusi tu, matusi hizo zake. Nafika mwezi ya pili akaniambia nita make sure haujazaa huyu mtoto. Na sasa nilikuwa napigwa na kushindishwa nje kwa mvua. Mara leo ananiambia leo nimesema ukuli juu ni ana provide. Ikifika kesho ananipatia food vizuri. Yeye alikuwa ana buy food vizuri. Hata kama ni hizo ribina, hata kama ni hizo ice cream, hizo kila kitu. Lakini mwishowe nilikuwa nazilipia na kupigwa. Venye kichwa yake namwambia. Na kumkanga nikiona hiyo ball ndio ifike place nitoroke. Alinivua nguo zote akanifukuza nje ya nyumba, akachukua maji besheni mzima, baridi ilikuwa hapo nje. Akanipiga nayo, akaniambia mimi ni malaya nikae hapo nje. Ibidi tu nikakaa. Ndio mama jirani akanipatia leso. Sasa the following day ndio niliweza kutoroka, nikarudia mam tena mpaka kujifungua huyo mtoto.
Ni nini ambacho unataka kuambia mom chenye una feel kwa roho yako for that time na hujaiambia mom? Today she's here. Talk to her. Ni nini ambacho unaweza taka kuambia mom? We are listening to you.
Ile kitu naweza ambia my mom ni kusema tu asante na nimwambie kitu moja. Dream yangu ni kuweka mamangu maisha hajawahi kaa. Ile kitu natamaningi nione mamangu ampiga luku juu anapenda. Nione mamangu ako smart juu mimi ndio nimemfanya asijibuyie kiatu, ananunulia mtoto wangu kiatu. Asijibuyie nguo, anabuyia mtoto wangu nguo, kitabu. Mamangu anafanya kibarua ya kufua na hiyo age yake, kitu mimi ndio nafaa kufanya. Namletea pesa anakaa. Ile kitu naweza ambia mama, God ako na hapo ndo naelekea, nitamweka maisha yenye mimi ndo nitakuwa mtoto wa kwanza kumtoa kwa shida, na sitawahi toka kando yake. Hata akikohoa mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kumletea maji na nitamchenjia life. God tu akifungua njia vinapaswa. Walai naomoka na mamangu. Hivyo ndo naweza sema. Nitajinyima niweke mamangu maisha fiti.
Maybe kwa vitu ambavyo umeweza kumfanyia, kuweza kumfanya akasirike mpaka aongee vibaya. Leo tunarudisha baraka nyuma, leo tunairudisha mama aweze kufungulia milango yako.
Amen.
Kwa vitu ambavyo umeweza kumfanyia, Anakuambia hii, unamfanyia hivi, na kisha baadaye ikakuja ikakuweka mahali pabaya, maybe unaweza mwambiaje na yale yote ambayo umempitishia ndani mpaka akafeel kukudamu?
Naweza mwomba tu msamaha. Na hii chance tu yenye naomba ni ya mwisho. Naweza mwomba tu msamaha.
Okay.
Tukae tu pamoja. Na niko na imani ataishi kusmile juu yangu, hata mwaga machozi tena juu yangu.
Okay. Saizi mko hapa, mko kwake kwa nyumba, amekukaribisha. At least we can see you have a change on your face. Kumbuka ulikuwa calm skin, kwa aje. At least saizi mtoto ako na miezi ngapi saizi?
Sahii anafikisha 4 date 18.
18, meaning hauko na nguvu enough ya kuanza kufanya kazi saizi. Mama ndiye anakutafutia saizi
Sahii mum ndo ananitafutia.
na kuna wao wengine watatu sasa.
Kunao wengine
So nyinyi wote, wewe na familia yako watu watano mko hapa kwa mikono yake.
kwa mkono yake.
Wow. Mom,
Yes.
Koi ameweza kuongea yake.
Ndio.
Maybe before we tuende tukusikize kwa interview yako, mko na yeye hapa, nini ambayo unaweza taka kumwambia?
Mi naweza mwambia hivi, hiyo maneno ameongea ikuwe ni ya ukweli na akae kanisani ikiwa anatamani dreams zake zitimie. Juu bila Mungu hakuna venye inaweza timia. Juu sahii venye ameongea hivyo mambo ya dreams zake, naye shetani bado ako macho, anaisikiza. Sa mi tu naweza muomba tu akae kanisani, amjue Mungu, naye Mungu atamtimizia ndoto zake.
Ulimsamehe kama mtoto wako?
Mi nilimsamehe kabisa, nilimsamehe na nampenda na watoto wake wote.
Okay.
Ndio.
So guys, that is their story. We are just doing follow up kuweza ku make sure kwamba wako hapa. Maybe Koi, nikirudi kwako, as we speak, mnakulaje? Because watu wenye ilikuwa inataka ipatikane kulienda venye kulienda. Saizi mna survive aje kuweza ku make sure kwamba mtoto wako, watoto wako wanakula, mama pia akitafuta mnapata. How are you surviving here? Mnakulaje asubuhi, lunch, supper?
Kitu ya kwanza kusurvive juu ya madeni. Kama tuseme mama akose kibarua, deni ya kwa duka anachukua. Saa ingine naangukia, unapata mtu amenitumia 100, 200, but si daily. Siku hizi si ka siku za kwanza. Mama akikosa kibarua tunakaa hivyo, tutafanyaje? Sistangu kama ana na yeye hata ni mtu wa hustle, inabidi tukae hivyo. Sasa hivi tu kwa maji tu mpaka tugoje mama apate hiyo kibarua. Alafu umeona kuna mtoto wanaangalia pia, seme na hiyo daycare alipangwa kila siku na unaona ni ya mtoto mmoja, so hiyo inabidi tujisacrifice, watu hiyo wapate juu anabebanga lunch na breakfast, juu hatuwezi afford kulipa shule. Inabidi mama seme tunasema tukae hivyo, mama na nini wanabeba, wanachemshia tu Indomie wanabeba, na siku inaisha hivyo.
Alright. So my people, I think pale kwenye comment section mnaweza tuambiaje pale kwenye comment section mko na nini kuhusiana with our mom, kuhusiana Koi and msichoke. I just nimewaletea hii story ndio tuweze kusaidia huyu msichana, mamake mwenyewe akiwa hapa aweze kusimama na huyu mtoto. Kitu cha kwanza mama ameshafanya, ashamchukua, ashamuokoa. The first mission ambayo tumefanya kama Tales Family ni kuweza kumconvince mamake, na mamake kwa kweli alikubali, lakini mkisikia ile call ya kwanza mama alikuwa amekataa kabisa, hataki story, lakini after seeing the story na kuona jinsi mtoto anasuffer, aliweza kuchukua another step ya kuweza kusaidia mtoto wake na kwenda kumchukua na kumleta kwa nyumba, licha ya kwamba hawana Aliona ni vizuri aweze kukaa na wao. Yeye mwenyewe anajua jinsi ameweza kuwalea kutoka wakiwa wadogo mpaka mahali wameweza kufika. And as we speak, they just need your hand. Nataka tusimame nao. Mimi ikiwezekana, Koi apate kitu ya kufanya na mamake. Mamake akitoka kwenda kutafuta, Koi anabakia hapo pia akifanya kitu. As we speak saizi, this girl can't do anything. Watoto wake wote amezalia operation. Saizi mwenye ako naye angali mdogo, hana mahali kwingine. Huyu msichana amepigwa, it's enough. Na sisi kitu ambacho tutakwambia Koi, people are listening. Sahi mamako ako hapa, mimi producer niko hapa, Kenyans are listening to you. Wewe ulikuwa na ndoa yako, hakuna mtu ambaye amekufukuza kwa ndoa, amekupull, tumeenda kukusukuma utoke kwa ndoa yako. Wewe mwenyewe mateso ambayo umekuwa ukipitia ndio umetutafuta, si ndio?
Ni kweli.
Sio mimi nimekutafuta, ni wewe ulinitafuta. Ndio huyo mama pia kuona stori yako akakataa, the final moment kuiona na kuisikiza, mkatafutana na amekurudisha kwenu nyumbani. Please listen to her. Sawa sawa.
Sawa.
Si unaona mama anapenda watoto sana, hawezi kuchukia.
Sana.
And kitu ingine nimediscover, mamako ni counselor. Si anakukalishanga chini anakuongelesha, anakuongelesha in a very soft way.
Yeah.
Ama mama unampiganga ngumi ukimwongelesha, tunaweza kuwa tujui, eh?
Hapana.
Si ndio? Si unaona kuna watoto hapa, unacheza na watoto hapa. So Koi, we love you, right?
Okay.
God loves you more. Mamako amekwambia msonge Mungu. Take a step. Koi inaweza kuwa na furaha sana tukiona tunakuja tunapata Koi. Mnatoka Sunday na mama, mnaingia church. Jioni ikifika hapa mko na ile kikao yenu ya familia. It will be good. Sawa?
Yeah.
Usiangushe mama tena. Nyinyi mkitaka kuendelea na mambo yenu, ukitaka kurudi kule, sisi hatuko ndani. Mimi sijui kama mamako ako ndani pia, urudi kule, sisi hatuna lolote la kusema. It's you. Na usinyime watoto wako baba yao kuwaona. Ndicho ndio kitu nitakwambia. Sawa? Akitaka kuona watoto wake, mama ndio atakudirect.
Akitaka kuona watoto wake, si hatujamkataza, lakini asipoheshimu mamangu ataonaje watoto?
Yeah. Aheshimu mama.
Anatusi mamangu. Tuongee tu kweli. Wewe unaweza itikiaje mtu anatusi mzazi wako akuje kwenyu ati anaona watoto? Na hao watoto mam ndio diaper, mam ndio kusoma, mam ndio kila kitu.
Okay guys, sikia kuna heshima. Can we try and okay, I want to make a call here guys. Eh? Mnaweza niruhusu tupige simu? Tumuulize maswali mbili tatu. Mko free? Tupige simu. Unataka tumpigie ama tuache? Acha niulize Koi. Kwa hiyo unataka nimpigie ama niache?
Umpigie ashughulikie watoto ama about nini?
About watoto.
Watoto sikatai Titus. Sasa atasema akujange kuona wapi? Kwa mama anatusi malaya. Huyo ndio anamlelea watoto.
Ni vizuri tuweze kusikia hiyo side ingine.
Ni sawa.
Ni vizuri tuweze kusikia hiyo side ingine. Watu wangu, wacha tupigie baba watoto. Tunataka kusikia ni nini kinachoendelea the other side. Wanasemanga right of reply. Namba yake ni 07
59 356.
356. Alright guys, I want to make a call here. Tunataka kusikia anakujua jina kama nani?
Koi.
Koi. Guys, wacha nijifanye mimi ni chief. Unajua chief wenu hapa? So guys, we want to get a right of reply from the other side. Anaitwa nani?
Hello.
Ni aje?
Poa sana.
Unaendeleaje bana?
Poa sana.
Sijui tunaweza ongea kidogo, nilikuwa nataka tu tuongee dakika moja.
Niko maeneo fulani hapa Kikuyu, kuna story imeletwa hapa ya dem anaitwa Koi. We ni baba ya watoto wake. Mimi okay, kwanza kabla tuende sana, wacha nijiintroduce kwanza. Mimi ni afisa wa watoto.
Eh?
Mimi ni afisa wa watoto. So amekuja hapa Kikuyu kuripoti kesi fulani. Anasema alitoka nyumbani. Alitokaje nyumbani? Ni wewe ulimfukuza ama kulikuwaje?
Mamake alimkujia.
Ehe.
Eh.
Hiyo wakati alikuwa anapitia nini? Juu anasema kuna vitu vingi ambavyo amepitia sana.
Hakuna.
Anasema kuna wakati alikuwa hospitali miezi 6.
That was back 2021.
Anasema alikuwa hospitali miezi 6 na wewe ndio ulikuwa umempiga. Anasema ulimpiga na akapatikana ako na damu ilikuwa imemwagika kwa ubongo. Kuna karatasi za hospitali.
Hizo maneno unajua tulisolvingi na ikaisha kabisa.
Ehe.
Hebu niambia 5 years from hiyo ndo 2021.
Okay. So ako na watu wako wawili. As in, sasa alichukuliwa na wazazi. So unafikiria watu wako utawasaidia ama unafikiriaje wewe kama baba mzazi?
Na wasaidianga.
Ehe.
Namtumianga pesa, muulize hata kama ashiki simu yangu.
Ehe.
Namtumianga ile kidogo niko nayo. Na sijawahi kataa kumwekea kila siku.
So kitu ambacho ana complain, anasema kitu ambacho ana complain, eh? Anasema kwamba huheshimu mamake, huheshimu familia yao.
Nilipigia simu afisa.
Anasema mamake ulimtusi.
Ah, ya. Sasa ameamulia hii maneno tena na unaona? Halo?
Anakusikia tu, anakusikia mwenyewe hapa anakusikia.
Hiyo maneno tuliongea naye na ikaisha.
Okay. Sawa sawa. Ako hapa. Amekataa kushika simu yako.
Ashikangi, chukua hiyo simu saa hii uone ameniblacklist.
Unaweza ongea naye? Haya. Kuishika, ongea na baba watoto.
Hello.
Hello. Mimi tena.
Yeah. Ongea Kiswahili.
Ni nini shida?
Aya, kitu ya kwanza, heshimu mam, uongea tu kweli, ulimtusi mbona?
Na shilingi yayo nikuulize, nilikuwa nikimpigia simu kutoka hiyo siku ulienda.
Eh.
Sijawahi kupigia simu.
Hatujai nipigia simu?
Sijawahi kupigia mama simu.
Si hivyo, si ndo nasema. Hujai pigia mam simu. Simu ndio umekuwa ukipiga na private, si ndio? Eh?
Eh.
Aya. Mbona uheshimu mama? Mimi hata kama sasa hiyo kusema kusupport watoto ukatazi, si ni kweli?
Sasa hata kuongea na mtoto kama wewe kupatiana simu.
Kuongea na mtoto kama unatusi mama na ni yeye anawashughulikia, tuongee ukweli. Eh?
Nikuulize, hiyo siku nilikuwa nimekasirika juu alifanya kitu hata kabla hata hajaniambia.
Alifanya kitu kabla hujaambiwa, si ni ukweli? Alifanya juu ya nini? Ongea ukweli, alifanya juu ya nini? Nilikuwa napitia ngapi? Ulikuwa unanipitisha mangapi?
Ya siku moja nikataa mtafuta ya chakula.
Si ongea ukweli. Mara ngapi? Unajua uzuri niko na witness. Ongea tu ukweli. Mimi nakujua. Unajua hivyo nakujua. Si ni ukweli? Nataka tu uongee ukweli. Nimekuwa nikipitia mangapi? Hiyo asubuhi nilikuamsha, Mose alikuwa amelala bila diaper na tulikuwa njaa, nikakwambia aje? Ukaniambia aje unalala kwa starehe zako. Si ni ukweli? True or lies?
Walai, ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio? Ndio nakwambia uongeange tu ukweli. Umekuwa ukinipitisha, si ni ukweli? Hapa nataka tuongee ukweli, tuongee ukweli kama watu wazima, tuache kuzungushana kama watoto, ndio tusaidie hao watoto. Eh? Umekuwa ukiniambiaje? Toka enda nioe.
Umekuwa ukinitusi, mara nikiwa na mimba kunizungusha raunda, kila kitu. Haina haja nitaje zote. Si ni ukweli nimekuwa nikipitia? Si ni ukweli?
Eh,
Niambie, ni ukweli ama ni uongo?
Wewe endelea.
Niendelee nini? Sina kuuliza kama ni ukweli, ndio huyu ofisa ajue kama nadanganyana. Unajua ni vizuri nikuwe clear, asione ni kama na cover vitu.
Kwa hiyo unasema uongo?
Sinasema ukweli.
Alafu
Eh, sasa ndivyo sasa.
Muuliza anataka aje sasa.
We sasa unataka aje? In short, unataka aje? Unataka aje? Ukiulizwa unataka aje?
Ufikirie venye utakuja hapa kulea watoto na story imeisha.
Ati nifikirie?
Venye utarudi kulea watoto. Mimi sina maneno.
Ati venye nitarudi? Hakuna place narudi. Tunaongelea watoto, si Koi. Hapa ni watoto, si Koi.
Sasa wewe unataka aje?
Mi chenye nataka ufikirie kama mtu mzima hapa. Hapa toa Koi, toa Koi kwa listi yako. Koi ameshatoka kwa hiyo nini. Nimechoka kushinda nimetoa inaitwanga ni torture si, kama mtu ako Saudi Arabia na niko kwangu. Mi pangu mi nitoe. Tunaongelea watoto. Wewe unataka aje na watoto wako?
Nimepewa freedom ya kuona watoto na kuongea na wao.
Kuongea nao na kuwaona. Ah, jifunze kuheshimu wanawake. Kitu ya kwanza jifunze kuheshimu mamangu. Juu hao watoto wako under mamangu. Si ni sawa?
Sawa.
Eh, jifunze tu hivyo.
Ni sawa.
Okay. All right, bro.
Aje?
Kesi, okay. Anyway, nilikuwa najaribu tu kufollow up niweze kusikia juu nilimuuliza kama mmeongea akasema yeye amekublock. Nikamuuliza reason ya kublock, anasema vitu zenye amepitia torture yenye umemtorture. So nikamuuliza anatakaje, akaniambia nikupigie simu at least muweze kusolve maneno yenu, muweze kuona kama mtasaidia watoto. And the good thing kwamba unapenda watoto wako.
Eh.
So tunataka tuone hawa watoto watasaidikaje bro. So unajua kuna watoto wengine wawili na sasa hawa wako wawili. So kama atakubali kutafuta well and good, but fikirieni venye mtasaidia watoto, msitese watoto.
Sawa.
Sawa. And thank you so much for receiving simu yangu na nakutakia kila laheri. Nyinyi mjue venye mtasaidia watoto. Sawa?
Jana ni na nawatakia kila la heri.
Sawa.
Sawa.
It's okay bro. Yo, yo guys. Koi, huyo ni babako, baba ya watoto, alright? Umesikia mama akiongea kitu yote kweli? Mama hajaongea anything. Mama amesikia, sisi tumesikiza. Mjue venye mtasaidia watoto. Sawa? Msitese watoto. Sawa? Mimi na watu wangu, we want to help you to our level. Nyinyi mkitaka muongee. Because venye ukimsikia anaongea, si anaongea, mama, unasikia akiongea anaongea vizuri.
Hivyo ndivyo wanakuanga, eh? Hata hiyo mambo ya kunitusi, si umesikia ameruka? Alafu akasema anatumanga, si umesikia? Amesema anatumanga usaidizi ya watoto, si ndio amekwambia hapo Titus?
Watu wangu, tutasemaje kwenye comment section? Mimi mambo ya familia siingiliangi sana mama. It's above me. Najua mambo ya familia.
Ni kweli.
Lakini wewe kama mama, Koi kama mama pia, mzee wake, nyinyi kama familia, mjue venye hii mambo mtatengeneza. Nyinyi ndio mtajua behind the scene venye kunakaa. Sisi hapa tulikuwa tunataka kudhibitisha jinsi ya watoto watasaidika. Sisi kama Tales Family tumekuja kuweza kuwasaidia, kukusaidia wewe mam na kusaidia kwa watoto wake.
Kweli. Yeah.
Hapo kwingine tulikuwa tunataka kudhibitisha tu. Unajua ni vizuri kuweza kusikia pia side hiyo ingine ya story.
Ni kweli.
Ne, watu wasiseme tu mbona mkuleta ile side ingine, mbona mnajaribu kuficha hiyo side ingine.
Ni kweli.
Na mmeweza kusikia kwa kweli akisema kweli, ni kweli. Si unasikia kwa yeye anamuuliza anasema na kweli kweli, kweli kweli anakubali vitu ambavyo kwa yeye anamuuliza, of which I think that is behind the scene.
Yeah.
Kuna vitu zingine hatuwezi sema kwenye kamera.
Ni kweli.
But asante kwa kuweza kureceive mtoto wako.
Yes.
So nataka tuweze kuweka namba hapa. Last tulikuwa tumeweka namba ya Koi. Tutaweka namba zote mbili.
Ndio.
Tunaweka namba yako, tunaweka namba ya Koi. Namba yako tunaingia kwa the other interview. It's full, guys. I want you just to listen to mommy the way she's talking, how things happened mpaka akaenda kuchukua mtoto wake. Mtakuwa mkisikia hiyo interview ambayo ina load hapo mbele. So guys, I just want you guys to support. Nimesahau kuuliza yeye pesa ilipokuwa alikuwa anapeleka wapi. Anyway, we don't have to go to that. Isha happen, isha happen. Already tusha rescue, already uko at safe place. Saizi una feel aje ukiwa na mama hapo?
Hata mkiona uso nimekuwa mweupe.
Si umekuwa keupe.
Haina haja mwambie.
And you'll be beautiful. So unaona watoto wako venye wanakaa fiti. Angalia God amekupea watoi, yani amekupea sample ya dunia. Eh? So please, you will go back to your skin and to your life. Sawa?
Yeah.
Na Mungu akutimizie. Sawa sawa.
Amen.
Usikufe moyo. At 26 usikufe moyo. Kitu ambacho tutakwambia leo hii. Jaribu tafute family planning yenye inakufit. Niko sure utaniambia haitaitazi mambo niliachana. But sisi tutakuadvise. Hata mama, niko sure mama amekuambia. Si mama umeongea naye?
Eh?
Watoto ni wazuri. Lakini eka gia. Sisi ni wanadamu.
Kweli.
Eka gia. Eka gia ndio kikiumana. Unajua watu wanakula mwili inageukanga sometime. Shetani anaweza shtukia amekuingilia hapa nje. Useme najaribu hivi kidogo, usikie amebisha mlango na ameingia akiingianga. Sawa sawa. Eka gia ukiendelea kufikiria kuhusu hao watoto wengine. Sawa sawa.
Sawa.
Thank you guys. Let's go to the other side and let's listen to mommy story yake tuweze kusikia ilikuwaje ndio akaweza kwenda kumrescue mtoto wake, tuweze kusikia ni vitu aina gani alikuwa akipitia ndio aweze kurescue mtoto wake. So let's go to the other side. Thank you guys. Okay? Na tunavyoongea hivi mam, tulikuja tukafanya story yake.
Ndio.
Na tulifanya story yake kwa main channel yetu ya Tales by Titus 254. Wakati tulipost story,
Yes.
niliona after 2 days ama ni the following day, nikaona unanipigia simu.
Yeah.
Hebu tuanzie hapa. Wakati uliona ile story na ukaona kwa kweli mtoto wangu ameenda kwenye mtandao kutafuta usaidizi, ulihisi aje after kumuona kitu ambacho hukuwa una expect kwamba naweza pata mtoto wangu ako kule? Kwanza nilikupigia simu, uzuri kwamba hakuna mahali ambapo uliniongelesha vibaya. Kitu cha kwanza nasema asante kwa heshima yako.
Kweli.
Wewe ni mama ambaye nimeona, yani kwa kweli ukisema mtu ameokoka, unasema kwamba mtu humaanisha kwa vitendo.
Ni kweli.
And mimi mbele hawa watazamaji ambao wanakuona, wacha niwaambie tu kwamba nimekuheshimu level ambayo nimeona kwa kweli kuokoka inamaanisha nini.
Yes. Kweli.
Hii ndio kuokoka sasa, unasikia kuokoka.
Ndio.
Hukuwa niongelesha vibaya.
Yes.
Nikakwambia mam, msamehe, na ukaniambia kwamba nimemsamehe.
Ndio.
Wakati story ilikuja kutoka, ulikuja kujuaje story yake imetoka na ako kwa mtandao?
Mi kile nilifanya sasa, venye ulinipigia simu, mi mafikiri yangu iliniambia Koi ameenda akatafuta mwanaume na huko wanitishe akuje akae hapa aniletee mizigo zingine ya watoto. Eh? Na tayari nilikuwa nishamsoma. Juu kitu ya kwanza Koi hapa hakuwa anapenda kufanya kazi. Nikimwambia siuende hiyo kibarua ya kufua, mimi nibaki na watoto. Ananiambia mimi mama sifui nguo. Kazi namtafutia kazi ya nyumba, anasema yeye hafanyi kazi ya nyumba. Mimi naenda naifanya. Namwambia yani hizi kazi nitaishi kufanya sababu ya watoto wako Koi. Eh? Si angalau utoke kama wale wa mama wengine.
Yes.
Hata mimi nikae hapa uniletee nikule. Eh? Nikaona hana shughuli, lakini niliona mimi ndiye mbaya. Juu kuanzia day one niliweza kupokea. Venye alileta mtoto wa kwanza nikampokea, wa pili, wa tatu nikanyamaza nikampokea. Sasa venye alijipata na hawa hao sasa hao wenye siku ulinipigia, nikaona wacha nimfunze lesson. Nione kama atageuka. Juu hata nilikuwa nimemwambia mimi huku simtaki. Atafute kazi ama afanye Usaidizi yenye atapata akomboe nyumba, alee hawa watoto. Nilirudi sasa after sasa kesho yake, si ulinipigia simu, kulikuwa na Thursday. Kulikuwa na Saturday. Sasa on Thursday asubuhi venye niliamka, Wednesday msichana wangu akaniambia, "Ma'am, kwa hiyo aliniambia huyu jamaa mliongea na yeye ni wa Talea family." Nikamwambia tutajuaje juu hii ni muongo. Sasa hiyo Thursday asubuhi nikaamka nikaenda hapa kwa mama jirani yangu kwa duka, nikamuuliza si uko na wifi na YouTube, hebu nikwambie venye utafanya. Nikampea hizo majina Talea family. Kwa hakika venye tu alifungua hivi tuliona Koi. Kaniambia kaa hapa, nikaenda dhuru nikawatch. Nikaona na kweli huyu msichana ikiwa amefika hapa ameamua kutoka kwa hiyo ndoa. Sasa huyo mama mwenye tulikuwa tuna watch na yeye akaniambia, na sasa akianza kupigiwa simu akiwa kwa hiyo ndoa, huyu mwanaume atammaliza. Ndio sasa nilichukua hatua ya imani nikakupigia tujue venye tutamtoa huko tumrescue. Na mimi nikamkubali. Kuongea ukweli, si ati nilikuwa namchukia huyu mtoto, hata venye hata alizaa mtoto wa kwanza nilikuwa tu najaribu kumuonyesha nampenda, lakini mbona uniheshimu, mbona hunisikii eh? Namwambia mi natamani ukae maisha mazuri eh? At least hata mimi nikikula, hata ukiniletea kitu yako nakula na nasikia vizuri na wewe unabarikiwa. Sasa hakuna hiyo, mimi ndio sasa na hasu watoto wake wakule na yeye. Sasa venye ilifika nikaona hii mambo iko kwa YouTube, nikaona labda wacha nimpatie chance ingine, labda ameamua kutoka kwa hiyo ndoa. Ndio sasa nilichukua hiyo hatua, nikamwendea na my last born na tukakuja na yeye. Na hizo masiku nimekaa na yeye, kwa hakika nimeona amebadilika. Naenda tu nikimuobserve.
Labda wakati ukienda kumchukua ni changamoto aina gani ulikuwa unaenda kupitia yenye ulijua hapa mimi Titus, hapa nikienda? Nakumbuka ulinipigia simu saa 9, hauna hata fare. Niambia Titus, nitafanya aje?
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuambia usijali, fare tutatafuta venye itakuwa, yenye itapatikana uende.
Ni kweli.
Ukaenda. Ukienda kuchukua mtoto wako,
Yes.
ni nini kilikuwa kinakupita kwa akili yako? Ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria unaenda kukutana na nini?
Mi hata nilikuwa nafikiria nikifika huko nitapata moto. Juu nasikianga huyo kijana matusi, hata huko majirani wanamuogopa. Lakini mimi before nitoke kwa hii nyumba, niliambia Mungu anitangulie na aniongoze kwa hiyo safari. Kwa hakika nilifika pale, huyo kijana hata hakuongea. Mi nilimwambia wewe mwanaume si uongee. Hakuongea. Nikamwambia kwa hiyo wewe chukua kile ni chako, usichukue kitu yake. Tujue venye tutarudi tutaenda.
Mkatoka.
Tukatoka, tukaanza safari.
Mlitoka kwa saa ngapi?
Kwa hakika tulichelewa juu venye tulifika huko na mvua. Sasa ikabidi tugojee mvua iishe sababu ya watoto. Tulikuwa tunatoka huko kitu saa 4 ya usiku. Ndio sasa tukachukua Uber juu mahali tulikuwa tunatoka huko ndani tulikuwa na mizigo mingi hatungeweza kubeba. Sasa venye tulifika town ilikuwa inaelekea saa 5. Tukapata huko ndio mvua imeisha, kuna jamu ya magari na watu. Sasa kwa hakika makanga moja akatuambia, sasa nyinyi juu ya hizi mizigo na watoto msubiri hii jamu iishe. Hivyo tu ndivyo tulifanya, lakini kuna mtu niliongea naye hapo kwa Super Metro, nikamwambia anitafutie ama tunaweza pata space. Juu mahali tunaenda Kikuyu tuchukue gari ingine ya kwenda Rusigite. Kwa hakika tuliingia kwa gari kitu saa 6 hivi ya usiku huko town. Tukafika saa 7 ikielekea Kikuyu. Saa kwa nyumba tulikuwa tunafika karibu saa 8 ikielekea saa 7:30 hivi. Lakini tulifika salama.
Ulikuwa umemkataa mtoto wako, lakini kwa sasa ulimkaribisha na mnakaa naye hapo kwa nyumba.
Ndio.
Labda wakati mmefika mmeanza kuishi hapa kwa nyumba, ni nini ambacho umekuwa ukimwambia for the days ambazo mmekaa naye, inaelekea wiki moja?
Ndio. Ndio.
Umekuwa ukiongea na yeye, anakuambia nini kwa moyo wake?
Ndio.
Anakufungukia, anakuambia mam, mi nataka hivi na hivi, ama anakuambia nini?
Ni kweli hiyo wiki moja nimekuwa nikiongea na yeye, kwa saa hii anafunguka, ananiambia mambo mingi na ya ukweli, na mimi kama mzazi namuongelesha na namsikia na, yani tunaelewana kabisa. Ndio.
Kwa sasa after kufanya ile story, kitu ambacho kilinishtua ni kwamba tumeanza kufanya contribution, watu wakaanza kumpigia simu.
Ndio. Ndio.
Hebu turudi pale nyuma kwanza, wakati alikuja akakupigia simu kwambia chenye napata kinapotea, kinachukuliwa, tulikuwa tumeanza mchango.
Yes. Yeah. Ndio.
Tangia ile story tuweke, tuambie tu kweli, pesa yake aliyaipata?
Yes. Ilifanya hivi, sio story venye mliweka YouTube, mliweka Thursday. Hiyo Thursday jioni kuna pesa zilikuwa zimeingia hata before nifike huko. Sasa zikiingia, huyu kijana alikuwa anamwambia, hey, tumetajirika. Anajitumia. Alikuwa anachukua anajitumia. Sasa nikaambia Kui, we wachana na yeye, si unajua nakuja. Tumeongea na Titus nikukujie, anitafutie fare. We usimuonyeshe ubaya, usimurudishie, usimutusi na usimuonyeshe unaenda. We tu kaa hivyo. Na kwa hakika hivyo ndivyo alifanya. Hata venye nilimchukua aliniambia hii simu iko na missed call mingi sana, lakini alikuwa anahofia kuzichukua. Yes.
Mam, mko na hawa watoto hapa.
Yes. Ndio.
Wewe ulimaliza kuzaa kitambo na hata ukawa umeondokea kabisa.
Yes. Ndio kweli.
Saizi umeletewa wajukuu, kuna wajukuu wanne kwa hii nyumba, plus wewe mwenyewe, plus yeye, plus wewe vijana wako nakaa hapa.
Wanne. Yes. Yes. Yes.
Mama, unalisha aje hii familia? Na kwa ndio huyu unamuona hawezi enda kazi. Mtoto saizi ako na miezi ngapi?
3. Ako na 3.
Unalishaje hii familia?
Sasa vile nafanyanga, mi huwa na haso vibarua. Kama saa hii kuna katoto umeona hapa. Hao katoto mama yake ananipatianga 100 kila jioni.
Nimekaona. Oh, ni kama daycare.
Ni daycare. Eh? Na bado nilikuwa naendelea kutafuta watoto wengine. Nilikuwa nasema saa hii nikipata kama watoto 5, juu mi napenda watoto na kuanga na roho ya watoto sana. Naweza lea. Saa zingine naitiwa vibarua ya kufua, naenda nafua. Hivyo ndivyo maisha iko. Tukipata leo tunashukuru, kesho tukikosa tunasema tu bado tunashukuru tu. Na maisha inaendelea hivyo.
Tangia akuje, manake umeongeza mzigo.
Yes.
Mnakula aje saa hizi sasa? Juu mzigo imeongeza.
Ni kweli. Tangu akuje, Mungu amekuwa mwaminifu juu wacha niseme hatujawahi kosa. Naendanga vibarua ama napatana na mama mwenzangu ananiambia, shika hii diaper apelekea katoto. Shika hii unga enda upike. Hivyo ndivyo sasa kuko.
Watu wangu wanawatazama, acha tusahau kama ile ingine ilishaenda.
Ndio. Yes.
Nataka watu wangu, nataka tuanze contribution kidogo. Nataka Koi since ako kwa mikono yako.
Yes.
Nataka watu wenye wanakutazama saa hii, nataka Koi apate biashara.
Yes. Ndio.
Nataka Koi apate makao.
Ndio.
Kama yeye ataamini anataka kurudia mume wake, hiyo ni yake.
Yes.
Asiaisema mam ama media waliniambia, Yeye akitaka kumrudia, sisi tutakuwa tumefanya part yetu.
Yeah. Ni kweli.
Alright? So since mko na yeye,
Yes.
hamwezi kaa kwa nyumba mkiangaliana.
Ni kweli.
Hamwezi amua mkuwe na kibanda hata kama ni ya mboga, ya nyanya. Wewe ukienda soko unatafuta pale cabbage mbili tatu, unakuja unamwekea hapo, mnasaidiana. Wewe ukikatakata, yeye anafungia watu ikienda.
Ni kweli.
Can't you do that?
Tunaweza.
Ni kitu ambayo pia wewe mwenyewe umekufikiria, nikipata naweza saidia.
Ni kweli.
Itawasaidia.
Kabisa.
Mimi ni idea ambayo nimeweza kuwapea, labda kuna mtu mwenye ameweza kufikiria more than that.
Ni kweli.
Juu pia nataka kuwasikia sasa nyinyi wote, wewe na Koi, nataka kuweza kuwasikia.
Yes.
Alafu nione pia kama mtu atapatikana pia mweze Koi apeleke watoto shule.
Ni kweli.
Maanake hao watoto wote wanataka kwenda shule apart from huyu mdogo ambaye bado ananyonya peke yake.
Ni kweli.
Tukipata mtu pia asaidia hao wengine kwenda shule itakuwa nzuri.
Ndio.
Mimi kitu ambacho nitakwambia na hata kitu yenye kafanya nikasikia vizuri wakati hata nikikutumia fare, nilihisi vizuri umemsamehe mtoto wako na umeweza kwenda kumuokoa, because angekuwa pale labda na story yake ionekane, labda kitu kingefanyika.
Ndio. Ni kweli.
Labda kwa wazazi ambao wanakuwatch saa hizi na wanakusikiza na labda waliachilia watoto wao kabisa, watoto wao wameingia into depression, watoto wao wakaenda kabisa wakaharibika kabisa, badala ya kuenda pia kuangalia kidogo wajue watoto wao wamefikia wapi. Nataka waweze kujifunza kitu kupitia kwa story yako. Ni nini ambacho unaweza taka kuambia kwa wale wazazi ambao wamechoka na watoto wakawaachilia kabisa?
Ni kweli. Ni kweli.
Nini ambacho unaweza taka kuambia?
Mi kitu yenye naweza waambia, mtoto mwenye amezaliwa na mama, mama hafai kumwachilia hivyo. Hata kama inafikanga wakati unakasirika. Juu huyu Koi mimi nimemshikilia sana. Hata kama nilikuwa nimefika mahali nimechoka. Juu bado uko na ile huruma ya mtoto ya kuzaa. Ni hata venye after kuongea na wewe na hiyo simu, niliambia tu Mungu, bado tu nilikuwa naambia Mungu, wewe mahali Koi yako mkumbuke tu. Mzingira tu na damu yako. Sasa mimi naweza insist hawa mama hata kama utachoka, choka tu kidogo. Lakini si ati uchoke urudi umwachilie. Kwa hakika Koi mimi nimeng'ang'ana na yeye. Hata kuna wakati naweza kumbuka kuna chama nilikuwa naenda kitambo. Koi akiwa na hao watoto wawili. Kafika mahali hao mama wakaniingilia wakaniambia, "He, hata wewe umezoesha huyu msichana wako vibaya. Si uachane naye mtupe nje na watoto wake." Mimi sikuongea. Nilishikwa na ile huruma ya mzazi. Nikaambia Mungu, wewe wamesema hivyo, wewe Mungu bariki huyu msichana wangu. Akuwe msichana mzuri na aokoke, apende Mungu. Wakimwona huko kwa barabara, Koi awe anawahubiria. Nimeishi tu kutamani hiyo. Na kwa hakika sasa hata mahali Koi amefika venye hata tukiongea na yeye, mi naona amebadilika kabisa. Juu hata yeye anatamani hata kama tukiweza, hata kama ni kazi tuweke, tufanye na yeye, ataweza kulea hao watoto vizuri.
Okay, nataka kuna mtu anataka kukufikia, kuna mtu anataka maybe kuongea na wewe, maybe pia uweze kumsaidia kwa mawaidha.
Yes.
Kitu cha kwanza ni mtu ambaye unamtumikia Mungu sana pale kanisani, kwako nyumbani, ni mtu ambaye unaheshimu Mungu.
Yes.
Nataka uweze kutupea nambari yako ya simu, pia tuone jinsi ambavyo watu watakufikia, muone kama mtasaidika, muweze kusaidia, usaidie mtoto wako.
Yes. Ndio.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama kwa sasa.
Yes.
Washikilie, usichoke.
Ndio.
Mungu atakurudishia kwa ule moyo ambao unatoa na wao.
Amen.
Sawa?
Yes.
Hebu tupe nambari yako ya simu.
Namba ya simu ni 0717 129 473.
Rudia tena.
0717 129 473.
Majina?
Judith Wairimu.
Judith Wairimu.
Ndomo.